Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi tunafahamu anavyomkubali Hamisa, anampenda sana Hamisa wake. Hamisa kwa Mange Kimambi hana baya, lakini Mange anasema kwamba licha ya yeye kumpenda Hamisa, lakini Hamisa awe makini sana. Akifanya vitu vyake vya hovyo hovyo, Mange Kimambi lazima amlipue, kama ambavyo mama yake Hamisa alivyotoka na kile kibenteni, msanii fulani hivi, mtoto mdogo. Mange Kimambi anasema ni mtoto mdogo sana, ana umri kama miaka 18 19. Alafu mama Hamisa Mobetto ndo alikuwa anatoka naye kimapenzi. Kwa hiyo Mange Kimambi aliweza kulipua hilo na akasema Hamisa Mobetto japo ni rafiki yangu, lakini kwa hili I'm so sorry. Anasema wewe ni rafiki yangu, lakini inabidi ufanye yaliyo mema. Ukifanya ajabu ajabu mabaya mabaya, mimi sitakuacha kukulipua. Nitakulipua kweli kweli, bila kujali nini wala nini. Sasa hivi Hamisa Mobetto bwana, nimetoka kuletea story kwamba kuna jamaa anajiita mjinga underscore tz, mjinga underscore tz ameenda kwenye account ya Instagram ya Hamisa na akamwambia Hamisa kwamba bwana Hamisa aache udangaji ili aolewe. Huyo mjinga underscore tz bwana anasema Hamisa acha udangaji ili uolewe. Sasa Hamisa ameposti tu picha yake hapo moja safi, alafu huyu mjinga akaja akasema wewe ni mzuri sana ila punguza kudanga uolewe. Hamisa akaja akamjibu mjinga kwa kumwambia jina lako tu ni jibu tosha kwako. Unaona bwana, kwamba wewe ni mjinga, wewe ni mjinga. Jina lako tu ni jibu tosha kwako, kwamba bwana wewe ni mjinga, ndio maana unafuatilia maisha ya watu. So Hamisa si mtu wa kujibujibu hovyo, hasa kuhusiana na hizo shit ambazo watu wanakuwa wanampatia, lakini inapofika wakati anajibu, maana yake ni kwamba anakuwa ameshachoka. Mange Kimambi akaja akasema kwamba Hamisa jamani, kachoka kukaa kimya, amechoka kabisa kuwachekelea wananchi, kaona wanataka kumpanda kichwani mdada wa watu, na yeye bwana kaanza kugawa dozi, unyama unyama, ubaya ubaya tu, vita ni vita mora. Unaona bwana. So Mange Kimambi anasema wananchi bwana, ukishawachekea wanakupanda kichwani. Wananchi ukishawachekea sio watu wazuri kabisa. Ukiwachekea wananchi si watu wazuri kabisa, wanakupanda kichwani. So anasema Hamisa amechoka naye ameanza kugawa dozi. Huyu hapa akaja akasema ili siku Hamisa ataolewa nitapiga magoti, lakini akaonyesha kwamba ila siku Hamisa akiolewa nitapiga magoti, nitamshukuru Mwenyezi Mungu anavyosimangwa na ile familia ya Diamond Platnumz, huku Lulu vijembe vya chini chini. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mkumbuke Hamisa pia. Akuweka emoji za kulia. Du. Mashabiki wanaompenda kweli kweli Hamisa Mobetto wanasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mkumbuke na Hamisa pia. Baba mwingine akaja akasema watu wanapenda sana kupangia wenzao maisha. Unakuta hata huyo anayemwambia Hamisa aolewe, yeye hajaolewa wala kuoa, kakalia tu udangaji. Inabidi twende na wakati jamani. Jambo usilolipenda kufanyiwa basi na wewe usimfanyie mwenzako. Mwingine akaja akasema hawa mastaa bwana wanaishi maisha ya tabu sana jamani. Heri sisi tusiojulikana. Niaminini mimi jamani. Kuna mastaa wengine wanalala njaa, staa wengine wanakosa hata la kula. Anajiita Mamii na Soro kwamba mastaa wanaishi maisha ya taabu sana, bora hata yeye ambaye hajulikani. Kaza kuna mastaa ambao wanaishi pasipokuwa hata na hela ya kula. Kuna mastaa wanaishi hawana hata hela ya ruku. Piskei anasema siku moja amekaa usiku, yani no, sio hata siku moja, anasema kwamba ameshazoea hawa mastaa bwana, usiku wa saa 8 anakupigia simu anakuambia tumia 1000 hapo ndugu yangu ninunue ruku, nimeishiwa ruku. Kiangalia muda saa 8 za usiku, 1000. Mwingine anakuambia nitumie 2000 tu hapo ndugu yangu nitoe nile, nina njaa, nikanunua hata dagaa.
Ukimsha mtumie 2000 ile anampa mtu wa kawaida, bwana nenda ukatoe 2000 unichukulie pale dagaa mchele uniletee. Unaona? Kimya kimya. Alafu anapika zake ugali wa kutosha, dagaa zake za 500, anakula kweli kweli, anakunywa, anakamata iPhone yake, anajisnap, anasema life is good baby, enjoy your life, enjoy your life, life is so good. Unaona bwana, kwa maana yake mastaa ndio maana sasa huyu hapa anajiita Mami Nasoro, anasema kwamba hawa mastaa wana maisha magumu sana, lakini si kwa Hamisa. Hamisa sidhani kama ana maisha magumu. Mtu ana biashara zake, amezaa na Diamond Platnumz, amezaa na Majizo. Kuzaa na wale watu jamani ni kipato pia, kwa sababu unajua wanawake pia mnaambiwa mchague wanaume wa kuzaa nao. Hamisa hawezi kulala njaa kwa sababu hawezi, Diamond Platnumz hawezi kuruhusu mtoto wake alale njaa. Majizo hawezi kuruhusu mtoto wake alale njaa. Kwa wale wanapotuma pesa kula kwa watoto wao, na yeye analia pale pale. Unaona bwana, na yeye analia pale pale. Kwa hiyo manake Hamisa hawezi kulala njaa. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kuna mijitu ina nini lakini? Anasema kwamba kuna mijitu inaamini katika ndoa kuliko kupambana yenyewe. Anasema na kujipatia kipato chako. Ndio maana wanauliwa na wanaume kila kukicha. So hapa anasema huyo jamaa ambaye ni mjinga underscore TZ anaamini katika ndoa pasipo kujitafutia kipato chake mwenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba kupambana dada kupo tu, ila kuoa au kuolewa ni jambo la faradhi au jambo la lazima, na cha msingi ni kutoomba, cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu akupe mwenza mwenye busara na hekima dadangu. Kwa sababu kwamba wangapi wamerudia kuangalia jina jamani. Yakaja akasema yani Hamisa Mobetto sasa hivi ana majibu ya kukera. Kwa sababu kwamba sikutegemea kucheka ila nimecheka. Kwa sababu kwamba aolewe akauliwe nyoo. Jamani sasa hivi vifo watu wanauana sana. Kuna watu wengine bwana huko pia Mbeya. Jamaa ameweza kuua watoto wake wawili bwana. Akamuua pia na mke wake na yeye kunywa sumu akafa pale pale. Alafu amejiua kama wiki moja iliyopita kwa ndani tu mpaka miili imeharibika, miili yote minne, baba, mama na watoto wawili. Mtoto mwingine alikuwa darasa la 4, mtoto mwingine yuko form 1. Sasa hapo ni hatari kweli kweli. Na hiyo yote chanzo kikubwa wanasema ni migogoro ya muda mrefu iliyokuwepo kwenye ndoa yao. Hatari kweli kweli. So ndo maana hata huyu hapa anasema kwamba watu wanaogopa kuolewa bwana, kwa sababu wanaogopa kuuliwa. Sasa mauaji yameshakuwa ni ya kawaida kwa watu, wanafanya tu kuua. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.